Ushindi. Yani hakuna timu hata moja ya poti namba 2, pot B, ambayo imepata ushindi. Tafsiri yake nini? Young Africans alikuwa katika pot B, yeye amepata suluhu kwa maana ya suluhu, of course hapa mna point. Simba amepoteza mchezo wake. ASEC Mimosas amemfunga Esperance ambaye naye alikuwa kwenye pot B, na timu nyingine ambayo ilikuwa kwenye pot B ni TP Mazembe, na hizi timu zote zilikuwa nyumbani.
Bado anajaribu Ahmed
Timu zote zilikuwa nyumbani za pot B zilianza nyumbani, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wao.
Zamalek wanarudisha kwenye hatari.
Naposema mazuri namaanisha kwamba hawakushinda, ndio mazuri, hawakushinda. Lakini
Kiliko chini mchezaji
hiyo haimaanishi kwamba hizi timu ambazo zilikuwa kwenye pot B ambazo zote zimepata sare nyumbani na ile ambayo imepoteza kwa maana ya Simba, haimaanishi kuwa wametoka kabisa. Hapana, kuna timu zina muscles ya kuweza kupindua meza. Miongoni mwa timu ambazo sina wasiwasi nazo kwenye kufanya wonders katika mechi za pili, sina wasiwasi na TP Mazembe, sina wasiwasi wanaweza kubadilisha matokeo ndani ya Luanda kule nyumbani kwa Petro Atletico. Watu hawaizungumzi sana, hawaizungumzi, watu wanazungumza kuhusu Sundowns, kuhusu Ahli, lakini Petro msimu huu asipoangaliwa vizuri, Petro asipoangaliwa vizuri anaweza akasurprise watu wengi sana. Ana muscles ya kuchukua ubingwa. Mechi za Simba na Yanga katika robo finali, Simba na Yanga
kusogea sasa Mustafa Shalabi
itakuwaje? Simba ana mlima mkubwa ukilinganisha na Yanga.
Ahmed Said Zizo
Kwa Simba ana mlima mkubwa, amepoteza mechi ya kwanza, kwenda kushinda Cairo inawezekana, lakini ni ngumu sana. Hiyo ni fakti wala sio opinion, ni ngumu sana. Inawezekana kushinda. Ana kumbukumbu Simba ya kushinda Cairo dhidi ya Zamalek ilikuwa 2003 ile, kama nakumbuka vizuri. Yes, Zamalek bingwa 2002 aenda kumtoa 2003. Ile pale alishinda, lakini kwa level ambayo amefikia Simba sasa hivi, hautakiwi kusema shughuli yao imeishia hapa, hautakiwi, kwa sababu nikikumbuka mechi mbili za mwisho ambazo alicheza Northern Africa, unaweka akiba ya maneno.
Ahmed Atif nafasi ile
Just kumbuka ile robo finali ambayo walicheza na Wydad, walipoteza goli moja, goli la Buli Sambu aliruka juu hivi na Joash Onyango alim out jump akafunga goli kwa kichwa, wakatolewa Simba kwenye penalty kicks. Rejea ile mechi, angalia ile spirit ya Simba walivyocheza kwenye ile mechi, alafu copy ile mechi, paste katika spirit ambayo aliionyesha katika michuano ya African Football League dhidi ya Ahli hao kule kule Cairo, wanakwenda sare ya goli 1-1. Ukikopi hiyo michezo miwili, ile performance ambayo Simba wameionyesha,
Zamalek kaanguka mwenyewe.
tutakuwa hatutendi haki kusema Simba wana yani kugeneralize kwamba Simba wanatolewa, yani tutakuwa hatutendi haki bado. Tusubiri tukaone. They are matured enough na wanajua wako nyuma goli 1-0 mpaka kwenye hatua hii. Kwa namna yoyote ile haiwezi kuwa kinyonge pale Cairo. Hiyo ni mechi ambayo naamini wachezaji wanatakiwa kuandaliwa tu kisaikolojia, wala sio mechi ya kimfumo sana au ya kimbinu sana. Ni mechi ya psychology zaidi, ni mechi ya spirit zaidi. Wachezaji wawe na ari tu, watajitoa uwanjani. Kwa hiyo performance ambayo Simba wameonyesha katika hizo mechi tajwa mbili ambazo nimezungumzia, I'm sure kwamba they can manage kubadilisha upepo ndani ya Cairo, lakini naendelea kuweka neno pale pale kwamba ni ngumu sana kumshinda Ahli akiwa Cairo, ila Simba kama wataingia na spiriti na hali nzuri, wanaweza kuchallenge na kufanya kitu. Yani hata kama itatokea wanatolewa, basi pengine isiwe kinyonge, yani unatolewa ile afu wanarudi kama mashujaa, mnapiga makofi kwamba wame perform vizuri.
Ahmed Shalabi
Huo ni upande wa Simba.
kuondoka sasa.
Upande wa Young Africans wenyewe Pia wana kibarua kigumu sana.
Fato weka cross ndani.
Kushinda Pretoria dhidi ya Sundowns ni biashara ngumu mno, biashara ngumu mno, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani, inawezekana.
Sasa hao walikuwa wameshinda kwao, amekaa chini Mohamed, kadi ya njano sana kinyoni,
Advantage ambayo Yanga wako nayo ni kwamba walipata suluhu wakiwa nyumbani, yani draw, lakini ilikuwa ni goalless, yani hawakufungana.
kadi ya njano
Kwa hiyo advantage kubwa ambayo yuko nayo Mamelodi Sundowns ni kushinda.
sukuma Mohamed anatambaa na mali.
Yani Mamelodi hiyo mechi anatakiwa kushinda ili ajihakikishie kwenda mbele. Wakati huo Young Africans ana advantage ya kushinda, atakwenda mbele.
Mabadiliko yanafanyika
Anyway, inawezekana ikawa ngumu sana kushinda. Sare ya kufungana anakwenda mbele, inawezekana ikawa ngumu sana kufungana.
kwenda katika Mustafa Sharabi kabisa Mohamed
Suluhu goalless draw, namaanisha bila kufungana, watakwenda kwenye penalty kicks ambako ni 50 kwa 50, yote anaweza kwenda. Kwa hiyo Yanga anacheza na matokeo matatu: ashinde, atoe sare ya kufungana, zote mbili anakwenda hatua inayofuata, au apate suluhu, yani bila kufungana, waende kwenye penalty kicks.
toa nafasi Sharabi Mahmud
Sasa basi, ugumu wake pale ni Pretoria, yani hayo matokeo yanaweza kuyapata, lakini ukikumbuka kwamba pale ni Pretoria ndio unaona kwamba huu mlima ni mgumu. Umeona eh? Na Sundowns target yao this season ni kwenda kuchukua trophy. Hawana kitu cha kupoteza, wamechukua wachezaji wengi tangu last season, walikuwa na timu ya kuchukua ubingwa. Bad luck, Mothobi Mvala jioni kaja kujifunga, wakatolewa.
cheza mpira wa kurusha
Msimu huu target pia ni kuchukua ubingwa wa Champions League, lakini wamesajili wachezaji licha kwamba walikuwa tayari wana kikosi cha wachezaji wengi wazuri.
pia
Wamesajili Tashreeq Matthews kutoka Sweden, wamemleta ligi kuu ya Sweden, yuko kwenye kikosi pale. Wamemsajili Lucas Costa Ribeiro kutoka Ubelgiji, wamemleta pale SK Beveren ya Ubelgiji, wamemleta pale. Wamesajili Thembinkosi Lorch Nyoso kutoka Orlando Pirates, wamemleta kwenye kikosi na wachezaji wengine kama watatu wamewasajili, wameleta kwenye kikosi.
Ali sasa Mohamed sasa zamani
Maana yake ni nini? Kwamba licha kwamba tayari walishakuwa na kikosi chenye power ya kuweza kuchukua ubingwa, yaani walikuwa na squad ambayo ingeweza kuchukua ubingwa tangu last season, ukiacha Ahly kwa squad value walikuwa wanafuata Masandawana.
nzuri na sasa nafasi la nafasi ya wazi
Maana yake hawa watu wana target ya ubingwa, yaani Sundowns anashiriki kwa ajili ya kutaka ubingwa, na plani hasa ya Sundowns ni kuiteka African football, wachukue ubingwa wa Afrika mfululizo mfululizo mfululizo, kitu ambacho anakifanya Ahly kwa sasa, anachukua mfululizo mfululizo mfululizo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hiyo mechi dhidi ya Young Africans ndio kizingiti ambacho kipo mbele yao. Kwa namna yoyote ile haiwezi kuwa kinyonge, watajituma sana uwanjani, watacheza sana uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo katika huo mchezo.
mpira kuunda kamba
Lakini narudia, Young Africans kwa daraja ambalo wamelifikia, kwa level ya squad yao pengine itakuwa imeshaongezeka kwa baadhi ya wachezaji ambao walikosekana. Hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi. Lolote linaweza likatokea katika hiyo mechi, kama ilivyo pia katika mechi ya Simba, kama ilivyo pia katika mechi ya Esperance, kama ilivyo pia katika mechi ya Tout Puissant Englebert Mazembe. Kwa hiyo tukae kwa kutulia. Hizo mechi ni ngumu, ni mechi nzuri sana, yani second round, second legs, hizo game zote ni nzuri sana, yani never miss. Usifikirie kukosa hiyo michezo, ni michezo muhimu sana.
cheza tena Samson ana mali sasa.
Kwa hiyo nitaka kushare, kuna watu wamekuwa na wasiwasi, nimejaribu tu kushare mawazo yangu kwa namna ambavyo naona.
Samson katoa pasi